Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Naba. Baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Zambia kumtangaza Hakainde Hichilema kuwa mshindi katika uchaguzi wa rais uliofanyika siku ya Alhamis iliyopita, akimbwaga rais wa sasa Edgar Lungu, ambapo matokeo yaliweza kutangazwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa Zambia Esau Chulu, ambapo matokeo hayo yaliweza kutangazwa usiku wa Jumatatu kwa maana ya Agosti 16. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kupitia kurasa yake ya Twitter ameandika maneno yafuatayo: kwa niaba ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali, na kupongeza Mheshimiwa Hichilema kwa ushindi ulioupata katika uchaguzi mkuu wa Zambia. Ushindi huo ni uthibitisho wa imani ya wananchi wa Zambia kwako, na ahidi kukuza uhusiano mzuri uliopo kati ya nchi zetu. Ni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Zambia ikiongozwa na mwenyekiti Esau Chulu kumtangaza Hakainde Hichilema kuwa rais wa Zambia ambaye amembwaga rais wa sasa Edgar Lungu. Katika matokeo hayo ambapo Hichilema anatokea katika chama cha UPND amepata kura milioni 2.8 akiwa amempita rais wa sasa Edgar Lungu kutoka chama cha PF kwa maana ya Patriotic Front akiwa amepata kura milioni 1.8. Kwa taarifa zaidi endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo.